Ezra anasema hivi, inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu na sisi tu pamoja nawe, na uwe na moyo mkuu. Mwisho wa kunukuu. Wanachama wenzetu, viongozi wa Dodoma, tumepokelea hivi hivi kama tulivyopokelewa kule Dar es Salaam. Tumeona bashasha, tumeona watu hapa, wanachama na wasio wanachama, wananchi wamekuja hapa kutupokea. Mavunde, hivi hawa jamaa hasa hasa kinachowafanya wanafurahi kiasi hiki ni nini? Kwa sababu yani sasa hivi tunachoogopa ni furaha mlionayo. Yaani sasa matarajio haya unasikia yanaonekana kwamba jina lako nani bibie? Pendo, nimekumbuka. Tukasema sasa waandishi wa habari wana matarajio, wananchi wana matarajio makubwa na sisi. Mkimbiza mmemsikia hapa anasema mzee Mangula anasema nendeni mkafanye kazi, mmesikia maneno yote yameelezwa hapa. Sisi tunasema na mniangalie macho yangu na mniangalie midomo yangu, tutanyanyuka tukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inatuhusu nyinyi. Si tu kwamba mmetambua kwamba tumeteuliwa na tumechaguliwa kuingia katika nafasi hii, mmekuja hapa kwa maana ya kutunga mkono. Nolo, kama kazi inaua, safari hii tutakufa na kazi hapa. Tutapiga mzigo hapa ambao sio wa kawaida. Mmesikia Chacha hapa na maneno aliyasema hapa, wametusaidia sana. Yaani wamesema mambo mengi hapa hawa vijana. Tunyanyuke tuende tukafanye kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inatuhusu. Na hiyo ndio ahadi yetu sisi kwa Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wetu, kumwambia kwamba tutakwenda kufanya kazi hiyo, na tumepokea kwa moyo mkunjufu. Najua kuna wajumbe wa Central Committee wengine wako hapa, najua kuna wajumbe wa National Executive Committee wako hapa. Tunasema kwa unyenyekevu mkubwa, Mungu awabariki. Tunashukuru, tunasema asante kwa maamuzi ambayo mmeyafanya kule Zanzibar.